Ujambo na karibu sana mwanamichezo, tumekutana tena kwenye channel yako pendwa 24/7 Media. Jina langu ni Shabani Bushere, nyuma ya kamera Cholo Kani mtaalam, na leo tuko na MC Kasi au Mloloma, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club.
Mloloma.
Kuja kuzungumza yale ya kimichezo. Unatakiwa ni kufuatilia interview yetu bora sana ili uweze kupata mawili matatu. Unaweza kuchangia hoja, ku comment, pia kushare na kulike. Karibu sana mzee wangu.
Asante, nimefurahi kukutana na nyie.
Unyama?
Unyama mwingi, unyama mwingi sana.
Ya, leo mnacheza dhidi ya Coastal Union na leo mkishinda mchezo wenu wa leo mnaongoza ligi. Hatujajua ni kwa muda au itakuwa endelevu pale ambapo Young Africans endapo watashinda au watatoa sare. Pengine kwa upande wako unatamani muongoze ligi, maana ni muda mrefu sana tujaona kileleni pa Simba Sport Club. Una tashwishi kiasi gani kumuona Simba mnyama anaongoza ligi?
Kwanza ni tuna haiba hali ya juu sana, alafu kingine kuwa sio muda mrefu tokea msimu huu uanze, Simba tujakaa kileleni. Kwa leo ndo kwa mara ya kwanza tunaenda kukaa kileleni kama endapo tutapata pointi tatu muhimu. Sawa, na kikubwa zaidi wanasema shinda mechi zako. Hata tukae masaa 24, tukae masaa 48, tukae masaa 60, tukae masaa mawili. Lakini kikubwa ni kwamba pale juu sasa tuna nafasi ya kupokezana. Tofauti na zamani tukishinda bado tuko chini, kile tukishinda bado tuko chini. Lakini leo hii tupata nafasi ambayo kama tunashinda game ya leo na Coastal Union, basi tunapanda mpaka nafasi ya kwanza, tunajisimika rasmi kwa sisi saa hizi ni nafasi ya kwanza bila kuangalia mwenzetu kacheza au hajacheza. Kwa hiyo kisoka tunasema kuwa kukaa juu kwa muda maana yake ni nafasi kubwa sana kwetu sisi. Hajawahi kupata nafasi. Amepata JKT, amepata Yanga, na leo tuna nafasi hiyo sisi kuna kukaa nafasi ya kwanza. Kama endapo wachezaji wetu hawajatambua, watapambana, watapambania nembo ya Simba kwa bwana, mechi ya leo tushinde ili tuweze kukaa pale juu. Inshallah tunakaa juu kwa mara ya kwanza na Simba.
Kitu gani ambacho kinakupa confidence na kuzungumza kwamba tunaweza tukakaa juu? Maana Coastal Union ni miongoni mwa timu ambayo itakukamia sana kutokana na wao wanataka nao washinde, waongeze magoli kidogo na waongeze na point ili wajihakikishie kutulia zaidi bila ya bugs. Kitu gani ambacho kinakupa hamasa zaidi ya kuwa na confidence?
Cha kwanza ligi ni ngumu, kila timu inapambana, wengine zishuke daraja, zingine zinakimbilia zisikae katika hizi playoff, na pia tuipotezee moja hapo kukosekana kwa Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ameshatumikia Simba muda mrefu na ameshacheza misimu zaidi ya mitatu mfululizo mechi zote.
Kwa nini?
Umeona? Kwa maana yake nguvu yake inapungua kila siku. Kwa hiyo kama nguvu yake inapungua, kwa maana yake yule anatakiwa pia apate muda wa kupumzika. Yule mchezaji muhimu sana. Kwa maana yake anapata muda wa kupumzika kwa mechi za muhimu zile, tukimpanga tunapata matokeo. Kapombe amechoka, anatakiwa apumzike. Kwa hiyo kama anatakiwa apumzike, mmoja majeraha aliyopata pia inampa nafasi hata yeye kupumzika. Kwa hiyo kwa Simba kwa Kapombe kupumzika sio pengo. Umeona kapumzika mechi ngapi na tupata matokeo mazuri tu. Umeona? Kwa maana yake Kapombe kukaa nje kwake sio pengo, ila anawapa nafasi watoto kina Duchu waweze kupambana, waangalie uwezo wao, je, wanampata au hawampati? Tuna nafasi kutafuta beki mwingine au inakuwaje? Kama ujiona ujipate Kapombe, maana yake wewe huna nafasi tena na Simba. Uondoke. Sio tunahitaji Simba mwakani hata Kapombe tumwache ili tupate wachezaji wengine kupambania nguvu mpya, watu wadogo wapambane zaidi. Umeona? Kwa maana yake sio Kapombe kila siku, na yeye akitaka msimu ujao aende, mwache aende. Hatuna muda kung'ang'ania mchezaji hata kidogo.
Kwa Duchu ashaanza kuwapa matumaini mashabiki wa Simba Sport Club kwamba anataweza mziki wa Shomari Kapombe.
Duchu kaonyesha hajafanya makosa, umeona? Kaonyesha kujiamini na pia mashabiki tumemwamini. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tumpe nguvu, sio kumsema. Unajua wachezaji hawa katika mechi kubwa wanakuwa na kitete. Yaani kama wewe ukitoka kwenye interview kwa mara ya kwanza unakuwa na kitete. Sehemu yote kama kuna audition lazima uwe na kitete. Umeona? Kwa hiyo Duchu akiamua bwana leo cheza, kama uko nje ya mechi kubwa anakuwa na kitete. Ndio maana kwa mwisho wa siku mchezaji anajifunga, anakimbia ajiamini, anakimbia anatemeka, yeye anakuwa anafurahia sana mipira ya kurusha kuliko kucheza mpira yeye. Lakini tukimpa nguvu, tukaambiwa unaweza, mimi naamini hata mchezaji yoyote yule pale Simba anafanya vizuri. Tunapata watoto wazuri cha Sambi wapo wanafanya vizuri tu pale. Lakini kwa sababu
Mechi dhidi ya TRA tuliona Ansel Ura amerejea na kwa kishindo kikubwa sana, ametoa assist na amefunga bao. Pengine kwenye mchezo wa leo ana kitu chochote cha kuongeza labda Ansel Ura?
Yani yule sio kwamba ana kitu cha kuongeza, ana msaada mkubwa sana ndani ya Simba. Na ukiangalia yeye pia, ukiangalia Basegwe, Chama, Wote wana nafasi kubwa sana, lakini pia hata nafasi ya leo pia nafasi kubwa sana nayo pia wa kuiua mechi, hata mwalimu pia wana nafasi kubwa sana kuimaliza hiyo game.
Vipi? Maana baadhi ya watu hawaamini sana kama Suleiman Mwalimu mwenyewe anaweza kuiamua mechi yeyote ile. Kwa kiasi gani nazungumza hivyo na kwenye engo ipi labda?
Mimi naamini Selemani Mwalimu kutokana na mfumo wa kocha, yaani unamkataa mwalimu na maana yeye namba 9 kwa yeye peke yake bado anakaa benchi. Kwa hiyo maana yake inaonekana kabisa Selemani Mwalimu kwa kocha wetu huyu hatuwezi kuwa naye safari moja. Obvious kwamba hatuwezi kuwa naye safari moja. Kwa hiyo vinginevyo hapo akishindwa kupambana basi mwalimu anaweza akatuacha timu yetu msimu unaokuja. Lakini pia mechi ya leo naona kabisa Selemani Mwalimu anapata goli.
Kwenye engo ipi?
Hivyo hivyo tu mchezaji akiingia anapata goli, lakini leo kama kianza mimi naamini anakufunga.
Kocha ameamini sana force number 9 na sio number 9 OG, yani mwalimu kumwanzisha. Ameamini sana aanze na Mpanzu au Anse Ura kwenye force number 9. Pengine kwenye mechi ya leo unapendekeza kitu gani? Aanze na force number 9 au aanze number 9 RC?
Kocha yeye kutokana na mfumo wake anakuja nao, siwezi kumpangia aanze na mfumo gani, lakini naamini kabisa akianza Mpanzu pale mbele akacheza na nani Aura inakuwa ni kitu kizuri sana. Umeona, kwa sababu yeye mwalimu anakuwa na makosa mengi sana. Yaani ndio yale tunakuja kwa wachezaji wetu wa Kitanzania, kama kwa nafasi hawajiamini hivi juu ya utendaji wao. Mwalimu anapa nafasi sana, lakini mwisho wa siku magoli anakosa ni mengi sana. Umeona, kwa hiyo leo anaanza na Mpanzu vile kwa sababu Mpanzu ni mtu ambaye anapenda kuondoka na kijiji. Umeona, kwa hiyo anapoondoka kijiji vile watu wamwacha Chama peke yake na anafunga. Anapoondoka kijiji vile Chama apata mpira anakuwa nafasi, wanatengeneza magoli, watu wanafunga. Lakini yeye anataka atengenezewe, atafuniwe, apress mama goli ya mwalimu yote utakuta yani akupress tu, yani kidogo tu kafunga. Kwa hiyo mwalimu ataki aanze na forward wa namna hiyo, yaani kama mchezaji ambaye pale mbele anafuata mpira apambana, umeona ndio iko hivyo.